Naam, na sasa tumerejelea kwa pati ya pili, ni sehemu ya pili ya utamaduni kutoka upande wa Narok. Na tuko na mgeni mwingine hapa kwenye nyumba, tueleze tu tofauti ya utamaduni ya Narok na utamaduni ya Samburu uko vipi?
Okay, kwa utamaduni wa Narok na Samburu haina tofauti kwa sababu sisi wote ni Maa community. Sisi wote tuko na same similarities, hatuna difference kwa sababu sisi wote tunafanya ukeketaji kama sisi community ya Maa na Masai na Samburu ni kitu moja. Kwa sababu ikikuja upande wa ukeketaji tunafanya kitu moja. Kwa ukeketaji wa wasichana ni same na ya Wasamburu na Masai. Na ni hivyo kwa boys pia, although hiyo ya boys hatuna mambo mingi nayo, ni kwa hii ya wasichana tu ndo tuko na mambo mingi, kwa sababu sasa tunaona serikali wamekuja kutunyima hiyo ukeketaji, of which ni good idea wamelete, kwa sababu ilikuwa inatuletea mambo mingi kwa kiafya yenye ilikuwa inaathiri wasichana.
Na umesema kwamba serikali imeingilia kwa kati. Kulingana na wewe, inaonekana ni kama unachangia sana ukeketaji wa wasichana. Kuna vile ilikuwa na faida na madhara. Unaweza tuambia faida yake kwanza?
Okay, kwa ukeketaji wa wasichana hauna faida yoyote, ni vile tu inafurahisha community, inafurahisha wakubwa wetu hawa elders wetu, kwa sababu ni hiyo ndo ni kitu ilikuwa kitambo na ndo tumekuta ikiwa. Lakini sasa na bado ni kitu ilikuwa kwa utamaduni pia.
Utamaduni.
Lakini sasa mi nashukuru serikali kwa sababu imetusaidia sana. Tulikuwa kama msichana ameolewa ama amepata familia, akienda apate mimba, wakati wa kujifungua itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu atapitia mambo mengi, yani kuna tu vile ataumia.
Yaani akienda kujifungua kama huko ameshakeketwa, atakeketwa hiyo wakati ama mashida ambayo umesema ni gani?
Ati umesema ni akikeketwa?
Yaani kama msichana alipata mimba au kuwa ameshakeketwa, so aende kujifungua mtoto, so atakeketwa kwanza ndo ajifungue ama atajifungua kwanza ndo akeketwe?
Okay, kwa hiyo part ni msichana akishapata mimba na ashakuwa amekeketwa kitambo, hapo hiyo place huwa inafungana, then wakati anajifungua mtoto ni vigumu kutoka nje, ni lazima akatwe tena then mtoto atoke, na akishatoka anashonwa tena ndo arudi sawa.
Na kulingana na mimi, kulingana na venye ambao naelewa ukeketaji wa wasichana ni kwamba hii ni kitu ambayo ilikuwa inafanywa ili kupunguza hisia. Yaani Bwana Jonathan, sijui kama unanielewa.
Anakuelewa kabisa mjane.
Yaani ukeketaji ilikuwa ili kupunguza hisia ile joto ya wasichana, ili msichana ambaye amekeketwa hana ile mambo ya kurukaruka nje, si ndio?
Mm.
So mtu mwenye hajakeketwa unajua bado ako na ile feelings, anataka kutaka, lakini mtu amekeketwa kuna ile ina limit, si ndio? Ama vipi?
Kwa utamaduni ilikuwa ni kupunguza hiyo hisia, hiyo feelings ya kwenda kukaa na wanaume. Yaani ni hivyo, walikuwa wanajaribu kupunguza hiyo feelings, tusiende kukaa kwa wanaume, tupate mimba ambayo haitakuwa kwa wakati unafaa. Yaani walikuwa wanajaribu hiyo njia ya kupunguza early pregnancy.
Oh, nashukuru sana mgeni. Na Jonathan, sasa turudi kwako.
Mm.
Turudi kwako ndugu yangu. Naona amesmile sana, ako na furaha sana kufika ndani ya SKTV na tumemkaribisha vizuri sana.
Mm.
Na sasa wewe kama Jonathan Senet, unaweza ambia aje wakazi wa Narok ambao kuna wale ambao wanafanya hizi kitendo chini ya maji tu, unaweza waambia vipi tukimalizia?
Ni rahisi sana sababu najua kila mtu siku hizi anaelewa mambo, na kwa kiserikali wanajua serikali iko na macho na iko na mkono mrefu kabisa.
Yeah.
Kila mahali ni serikali, hata kule nyumbani ni serikali. Ndio hata hiyo serikali ya nyumba kumi yenye imewekwa, waliambiwa na serikali wakuwe macho pia kwa mambo ya ukeketaji ya wasichana.
Yeah.
Sasa imekuwa rahisi sana kupunguza, na kweli wamerespond. I'm very sure wamerespond sana kwa sababu Maasai community ni watu kichwa ngumu. Unajua mpaka wakuje warespond hiyo, I'm very sure imepungua zaidi zaidi.
Yeah. Sasa neno lako ya mwisho ambao unaweza ambia watazamaji wa SKTV, unaweza waambia nini ambao wanatazama sasa hivi?
Aha. Asante sana Bwana Kinara. Kwa watazamaji wa SKTV tunasema tuzidi Fuatilie kwenye mitandao ya TikTok, Facebook pamoja na YouTube, tupige subscribe na we like pamoja na kushare tena. Asanteni.
Asante sana Bwana Jonathan Senate. Na mwanadada hapo hivi, unaweza ambia nini watazamaji ambao wanakutazama sasa? Kama kuna ule ambaye anakutazama kwa Narok, unaweza mwambia nini? Mwambie na Kimasai ama Kisamburu.
Oh, mi nashukuru kwa sababu ni kajo ashe oleng amu katum ena chance nimeongea about that. Najua itakuwa pia learning process ya mtu mwingine mwenye hajajua bado ni nini inafanyika. So ninasema asante.
Na unaweza ambia aje watazamaji wa SKTV? Waambie na Kimasai, waambie mbarikiwe, waambie wabarikiwe na Kimasai.
Oh, ashe oleng metamayianata Enkai kidua the next time.
Asante sana.